Mwambie ushushe. Mwambie weke chini hao.
Aha. Naam, mama umeona nini?
Mimi nimeona mwanamke amejifunika shuka ya juba nyeusi nyeupe,
Yaani mwanamume kajifunika nguo nyeupe, mwanamke kajifunika juba nyeupe kwenye maji yako mo.
mwanamke. Maji yangu nikaona vitu vinatoka juu kama njera kama nini, vina rangi rangi.
Vinashuka. Asante. Mama akaona hivyo. Niombe tu kwamba wote mliona msilie wala msiogope, Mwenyezi Mungu yupo atatulinda. Usilie. Hata kama umeona vitu vizito, usilie wala usiogope. Mwenyezi Mungu yupo atatulinda na anaendelea kutulinda. Na ndio maana na anatupenda, ndio maana akatuonyesha. Kuona kwenye maji yako vitu sio mimi uwezo wangu, la, ni uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kazi yangu ni kumwambia tu Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu atupe njia ili wewe uweze kuona yale ambayo yanayopaswa kuyaona. Kwa hiyo kila mtu aliyeona hapa asilie wala asisikitike wala asiumie. Allah yupo, atatusaidia, matatizo yetu yote yatakwisha. Tusemeni insha Allah. Tusemeni insha Allah. Tusemeni insha Allah. Naam. Umeona kitu kimelala tu. Asante. Mama akaona kitu kimelala lakini kina madirisha madirisha, yani vitobo vitobo katika kile kitu kilicholala. Hajajua ni kitu gani. Ehe, mama hapo umenyosha muda mrefu. Umeona nyoka kwenye maji hayo. Nyoka rangi gani? Brown. Mama akamwona nyoka kwenye maji mwenye rangi ya brown. Ni mtihani. Mwenyezi Mungu atunusuru na mitihani inayotukabili. Mwingine? Naam, bibi huko.
Mimi nimeona kwanza, nimeona mti kama umesimama namna hii alafu na hauna matawi hauna nini,
Nimesema mtu asilie.
kama ni mtende sijui kama ni kitu gani sielewi. Alafu kuna msitu, sijui msitu una rangi ya kijani bluu na njano
Aha. Mama akaona poli kiufupi, kuna mti wa mtende na vitu mbalimbali. Naombeni musilie, nimesema musilie.
na kondo fulani kama picha fulani.
Na doli kaliona kwenye maji. Mama akamwona mpaka mdoli kwenye maji. Tuseme ni la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Naam, dada hapo uniolia, usilie, niambie nini umekiona. Wanakukataza usiseme. Sema, sema, sema. Amemwona nyoka na watu wanne wanawake na mdudu. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya salam, ya salam, ya salam. Basi usilie. Wanamtisha asiseme. Usilie mama. Huku hakuna mwingine? Mama mwenye rangi ya njano. Kamwona mama kalala amevaa nguo nyeusi, amejifunika nguo nyeusi, lakini kuna vitu kama vinakuja vinataka kung'atana ama kudonoana, lakini vinaachana. Ya salam. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Bwana. Anatuonesha tulichomwambia atuoneshe. Kwa nini asitujibu kwa vile tunavyoumwa tukapona? Allah yupo, atatuponyesha na tutafanikiwa malengo yetu. Usikate tamaa na rehema ya Allah. La taknatu min rahmatillah. Usikate tamaa na rehema ya Allah. Tusemeni insha Allah. Tusemeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Nani mwingine kaona huku? Dada hapo.
Nyoka ila huku usoni huku ndo hana sura kama
Ana sura gani?
ana sura kama ngamia.
Yaani mama amemwona nyoka lakini sura yake ya ngamia ama ya mdudu yoyote, yani haielewi ni mdudu wa aina gani. Naam, Dada akasimama dirishani lakini sura kaificha.
Namfahamu huyo, ndio maana akajificha sura yake. Kwa hiyo amemwona mtu kasimama dirishani, lakini sura kafanyeje? Kaificha, hataki ajulikane ni nani. Mwenyezi Mungu katuonesha kwamba huyu kamuona mtu wa design hii katika maji yake. Ndio maana nikamwambia nichukueni maji. Kuna watu wakaona kama ni maskhara hivi, eti maji hivi kweli uone kitu kwenye maji kweli? Yaani maji nichukue nyumbani nije nayo hapa, alafu eti mtu asome dua tu from nowhere tu, eti nione kitu kwenye maji. Mtu anaweza akawa hakuamini, lakini leo unaamini kwa uwezo wa Allah, kwa sababu umeona vile vinavyopaswa kuona. Semeni la ilaha illa Allah. Semeni la ilaha illa Allah.